Karatasi ukalowesha maji, mikwako mazima nilijifia, ukanishusha hadhi. Sikufichi naumwa, ila simaanishi natamani urudi. Wenenda salama nami nitapata hata kunifariji.
Karibu sana ndugu yangu Budu.
Asante.
Budu,
Naam.
naona leo umependeza sana, yaani ile unang'ara yani.
Leo nimependeza, nimezikumbuka nguo zangu hizi sasa hivi takriban miaka 8. Na hizi alinipa marehemu kaka yangu.
Ehe, niambie.
Bwana Mchina, mimi ujio huu wala si mzuri na si wa furaha kwa upande wangu.
Ndio.
Mchina, nyumbani pamekuwa na changamoto kubwa sana. Na chachu ni Mama Idaya. Mama Idaya sidhani kuanzia sasa kama tutafika hata miezi 2 kama sijaachana naye. Mimi nimefikiwa na ugeni wa ndugu yangu. Na hapo mwanzo kabla hajafika huyo ndugu yangu nilikuwa namfahamisha kwamba nina ugeni wa ndugu yangu ambaye baada ya kutoka mimi anafuata yeye. Lakini toka kafika mle ndani hamna maelewano hata kidogo. Na yote hii yule Mama Idaya kaeka roho ya kula, anapenda sana kula yule mama. Yaani akizungumza kitu kidogo unatutia kero. Unga tunao kidogo, sijui unatujazia vyoo. Sasa hayo maneno yanakuwa hayapendezi. Na ukiangalia mimi ni ndugu yangu, damu moja. Kwa hiyo Mchina, mimi nilichoje hapa rafiki yangu nimekuja kukujulisha tu. Mimi Mama Idaya kanishinda na hapa sasa hivi nahitaji kwenda kumuacha.
Budu, mbona unafikia mbali sana? Na umeniambia kwamba amekuja mdogo wako
Sasa hivi takriban wiki moja niko naye pale nyumbani.
lakini hizo ni changamoto za kawaida, haitakikani uanze kutaja masuala ya talaka, kutaka kumwacha kwa sababu hiyo, sababu wale wote wa kwako. Wewe ni kijana wa kiume, kaa na mke wako uzungumze naye, umweke sawa, maisha mengine yaendelee. Lakini ukianza kutaja masuala ya talaka, yaani kwa kweli ndugu yangu hapo unaharibu. Hizo ni changamoto za kawaida tu katika maisha. Nakwambia usimwache.
Sawa, na ndio maana nimekuja kwako, lengo nipate ushauri. Kwa kuwa umefikiria kunishauri hivyo, mimi niko tayari kusikiza mawazo yako. Nitamvumilia kwa sasa hivi.
Sawa, wewe nenda kaongea naye, nadhani atakuelewa.
Mimi nielekee nyumbani kwenda kufyeka mikorosho yangu.
Sawa.
Msalimie shemeji Fina.
Sawa bwana.
Naona mwanzo.
Ule mwanzo.
Fina, Fina, oh, wangu wa moyo. Fina, Fina.
Shoga yangu, juzi katika pilika pilika zangu kuna kaka nikakutana naye. Huyo kaka alikuwa anaulizia kwa Bibi MC Black. Nikamwelekeza nikamwambia anaishi hapo bondeni. Kutoka nyumba ya kwanza, ya pili, hiyo ya tatu inayofuata ndo anaishi hapo. Isitoshe sasa nikakutana naye tena mara ya pili yule kaka. Nilivyokutana naye alikuwa anataka namba yangu ya simu na alikuwa anataka kulijua jina langu. Nikamwambia naitwa Fina. Kuhusu namba ya simu nikamwambia simu yangu mbovu. Nikakutana naye tena mara ya tatu. Nilivyokutana naye, huwezi amini, ananiletea simu kubwa. Ile simu mimi nikaikataa, akaiweka chini, akaondoka zake. Mimi nikafikiria, nikajiuliza, nikasema hii simu imetumika kwa pesa, kwa nini nisiichukue? Nikaona bora niiokote. Nikaiokota ile simu, nikaondoka nayo. Ila shoga yangu, yule kaka hata simuelewi, sijui ana lengo gani kwangu. Maana yaani kwanza Kwa sasa hivi ni watu wachache sana wenye moyo kama huo. Mtu kukugea simu kubwa kama ile yenye gharama inahitaji moyo. Ila kwa hapa kijijini hakuna mwanaume mzuri kama yule. Mwanaume ni handsome, mwanaume mweupe. Yaani sijui hata nisemeje. Na hata hivyo kwa hapa kijijini hamna mtu anayeweza kuimiliki ile pikipiki yake. Pikipiki ambayo anaitembelea ni ya gharama kubwa. Na hata hivyo inavyoonekana huko kwao ni maisha mazuri sana. Yaani huyu kaka ni mzuri. Yaani hata wewe mwenyewe ukimuona utapenda. Lakini shoga yangu, unanisaidiaje kuhusu hili?
Shoga yangu, unaambiwa siku zote bahati haiji mara mbili. Na ndo bahati ishakuangukia wewe. Kwa ninavyoona mimi huyo mwanaume anakutaka. Na kama anakutaka, akija mara pili, wewe usijikopeshe kopeshe, mkubalie.
Lakini si unajua kama nina mume wewe.
Umekuta. Wewe unavyoona pale kwa mwanaume gani? Mwanaume hana mbele, hana nyuma. Mwanaume ana tumbo utasema atakaendelea sasa hivi. Mwanaume haeleweki midavu, yaani sijui hata nijielezee vipi kusema kwa yule mwanaume. Hivi yule mwanaume au ajali? Hivi mimi ninajiuliza, wewe ulichaguliwa au ulimchagua mwenyewe yule mwanaume? Ha? Maana mwanaume haeleweki chochote kwanza. Yaani mimi naona mwanaume anakufuja shoga yangu. Wewe sio kukaa hapa kijijini. Ulivyokupa mwanamke kama wewe mwanamke mzuri. Mwanamke umetimia kila idara, lakini unaenda kukaa na kile kizee kinakuzeesha. Yule sio mwanaume kukaa naye, ila yule mwanaume alokupoka kufuata huyo mara mbili mbili. Shoga yangu ndo mwanaume. Na kama ndo mwanaume basi changamkia fursa yako. Asije akaja kukufubaisha hapa saa hizi kijijini hapa. Maana wenzako sasa hivi hapa tunawaza tungekuwa huko mjini huko. Ndo akili zetu zilipokaa. Wewe unataka ubaki hapa kijijini utabaki na anakufubaisha mwanaume. Kwa ushauri wangu mimi, achana naye huyo mume wako. Tena ikiwezekana akirudi nyumbani, yani mfanyie vituko kiasi kwamba mpaka ajute kwa nini alikuoa. Na ikiwezekana kabisa mwambie kabisa nipe talaka yangu ili apate kukuacha na upate mwana vizuri na mwanaume wako. Na sijui utakuwa umenielewa mpaka hapo.
Nimekuelewa shoga yangu.
Haya, kama umenielewa mimi naomba nipeleke zangu huko sokoni kwanza nikaangalie angalie cha kuliwa uje uliwahi jana mume lako.
Haya sawa.
Leo nashika kalamu, jumbe namuandikia, na tena niko timamu.
Habari yako koje?
Safi. Vipi? Uko poa?
Niko poa, kwema.
Kwema. Ni nani yako?
Huyu ni shoga yangu, na sio shoga yangu tu, ni udugu wangu, yaani ni msili wangu.
Habari shoga yake Fina.
Salama, sita kwako.
Safi. Vipi? Uko poa?
Niko poa, si wewe?
Mimi namshukuru Mungu. Fina, kuna sehemu nahitaji kwenda mara moja. Kwa hiyo nahitaji kwenda.
Haya sawa.
Udugu wangu, yule ndio nani?
Yule ndo mwanaume wenyewe nilokuambia. Sawa jinsi alivyo.
Maana nilivyomwona kwanza mwana kafanya, yaani mwanaume mzuri, mwanaume handsome, mwanaume ana kila aina ya vigezo za kuitwa mwanaume. Kwanza wewe unafeli wapi? Maana mwanaume mtamu kama kisheti. Yaani laiti mimi ndo ningelikuwa wewe, nishapita naye. Lakini shoga yangu umezidi sana ushamba. Yaani umeling'ang'ania tu lile lile gudaguda lako liloshindikana na mtume mwanaume aonekane mbele wala nyuma. Lakini ndio umenganda hatari. Yaani wewe shoga yangu hujui vitu vizuri. Yaani yule mwanaume ndio mwanaume. Mimi ninachokwambia mimi kifatiza iko iko. Usiwe unachelewa chelewa, utakuta mwana sio wako. Mimi akija tunafanya yaani sijilembi lembi.
Shoga yangu na wewe kila unachokiona unataka ukidake. Ngoja nikamwahi mume wangu asiponikuta.
Itakuwa balaa.
Aya, nenda kalua hilo mwanaume wako uloshindikana na kila mtu, maana wewe sio mwanaume ile ajali sasa.
Yeah. Ah.
Budu, ujio wangu wa leo nimekuja kwa kitu kimoja. Leo ndugu yangu, maisha yamenipiga sana. Yaani tokea nimeamka asubuhi, huwezi kuamini, nyumbani kule sisi hatujala kitu chochote. Yaani kiufupi sina kitu chochote. Nikaona bora nije kwa ndugu yangu, kama una chochote basi uweze kunisaidia. Si kama unavyojua mimi na mke pale, siku zote tunakula ugali tu na ndimu. Leo hii hata ugali na ndimu wenyewe nimeshindwa kupata. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama una chochote unigaie tukapate kula pale nyumbani.
Mchina, unajua kwenye ndoa mambo kama hayo huwa yanatokea mara kwa mara, hasa maisha yetu sisi maskini. Afadhali ya wewe unapata kula ugali na ndimu. Kuna wengine nobe uji ule wanakuwa waupate. Kwa hiyo Mchina mweusi, hilo jambo sio la kuliwaza sana. Kifupi, wewe ni ndugu yangu, kidogo chetu mimi humo ndani mke wangu amebakisha unga kidogo,
Basi sawa, nashukuru sana.
nisubiri
Haya.
ndugu yangu, kidogo chetu iko ndio nilichojaliwa kuwa nacho. Huo unga utakusaidia kwa siku ya leo, na hapa na pesa kidogo ambayo nimeidunduliza sasa hivi takriban mwezi ni 900, ilikuwa chini ya uvungu. Kwa 400 utachukua wewe, 500 utabaki nayo mimi mwenyewe. Unajua majukumu tuliokuwa nayo.
Da, nashukuru sana ndugu yangu Budu. Yaani hapa umenisaidia pakubwa, na hiki kiasi cha fedha ulichonipa, huu ni mwanzo, kitanisaidia pakubwa sana. Yaani Mwenyezi Mungu akujalie uwe na moyo huo huo wa kunisaidia, na imani na mimi siku moja nitakusaidia pia.
Sawa, haina shida, weka mwe shemeji.
Tutaonana basi.
Nahisi kama imekuwa bahati leo, kwa sababu nilifikiria naweza nikakupata wapi. Nahisi kwamba njia yangu inaenda kuwa safi sasa, haitokuwa na miba tena. Shoga yake Phina, kwanza ningependa kukufahamu, unaitwa nani?
Naitwa Zena.
Oh, unaitwa Zena. Inaonekana hapa vijijini wanawake wote mna majina mazuri sana. Achana na hayo. Mimi shida yangu ni kitu kimoja. Mara ya mwisho tulivyokutana, Phina aliniambia kwamba wewe ndo kila kitu. Wewe ndo rafiki yake, ndo ndugu wake na ndo msiri wake pia. Kwa ina maana kwamba unajua vitu vingi sana. Kwa hiyo sasa, kiupande wangu mimi sihitaji uwe msiri wa Phina tu. Nahitaji pia uwe msiri wangu mimi. Na nahitaji pia uwe msaada wangu, kwa sababu hapa kijijini mimi ni mgeni.
Kiukweli mimi yule binti nimetokea kumpenda sana, na siwezi nikamtamkia kwa haraka haraka kwa sababu mwanamke haingiliwi tu kirahisi rahisi, ila kwa wewe nahisi itakuwa ni rahisi kwa vile ni shoga yake. Basi nilihitaji unisaidie nimpate PHINA. Endapo nikampata PHINA, basi kuna zawadi nono nahitaji kukuwekea. Sijui upo tayari kuhusu hili?
Niko tayari.
Wow. Mbona imekuwa rahisi hivi? Sawa. Basi kuna kazawadi hapa nahitaji niwapatie wewe pamoja na shoga yako. Unaweza ukahesabu. Hizo ni shilingi 70,000. Maana nilipotoka nimetoka kwa fundi. Si umeona chombo wangu sasa hivi ilivyobadilika. Nilimwambia fundi aniwekee sawa. Kwa hiyo pesa nyingi zimeenda hapa. Hiko ndo kiasi kidogo kilichobaki. Katika hiyo 70,000, 10,000 chukua wewe kama zawadi. Alafu hiyo 60,000 unaweza kwenda kumpatia PHINA.
Asante Mungu. Yaani tangu nimeamka asubuhi nilikopo natafuta tu ile 2000 ya chai ile. Nitaipatia dunia gani? Ah, ila wewe tena shemeji, hapo hilo limeisha hilo. Yaani wewe tayari ushakuwa shemu. Kilichobaki hapo mchezo mimi naumaliza. Dakika moja tu.
Ah, kwa maneno yako inaonyesha wazi kwamba jambo langu litakuwa rahisi sana.
Hilo limeisha hilo shemu kama shemu. Ila ondoa shaka, mimi nitalifikisha.
Basi sawa, mimi kuna sehemu nahitaji kwenda mara moja, ila mwambie kitu kimoja, asikose kunitafuta. Na ngoja nikupatie namba zangu za simu. Nitajie namba yako ili iwe rahisi kukutumia.
07 60 10 88 57.
Basi sawa. Nahisi itakuwa imeingia.
Nimefika.
Basi mimi ngoja kwanza niwahi.
Hamna shida, unaweza tu kaenda. Shemu kama shemu. Nakuona hapo umepoa. Shoga yangu, napiga hodi mpaka nachoka. Wewe mume wako yupo?
Hata hayupo. Kuwa huru.
Yaani shoga yangu ukifikia nyota yako ipo juu, ndo safari hii. Yaani shoga yangu nyota yako ipo lele lele, nyota yako inawaka. Yaani bahati ukiambiwa hairudi mara mbili, ndio hii. Usicheze kosa. Mwanaume anakupenda yule. Mimi sijapata kuona. Yaani hapa nisiongee sana mambo kwa ushahidi. Nimepewa kitita cha hela hapo. Nije nikuletee shoga. Shoga yangu kitu.
We.
60,000 mama hiyo. Waiona? Kitu. Ngapi? 6. Yaani hapo tu kwanza hajakwambia chochote. Anakupa hizo. Mama, shika hela zako za wewe ling'ang'ania hilo gume gume lako uloshindikana na mtume. Shoga yangu ndo nilijia hilo tu. Sina jingine. Maana nimeambiwa nikufikishe, nikasema hapa nikifika nyumbani naweza nikatumia mimi na kielele changu. Kwa hiyo bwana nikufikishie kitita chako, alafu mimi niondoke zangu nyumbani. Wala sina mengi. Kabla sijasahau, yule mwanaume kanisisitiza sana umtafute. Anataka nafasi ya kukaa kuongea na wewe kwa ufasaha kabisa. Yaani usicheze kosa, umtafute. Sasa hapo kazi kwako, utamtafuta saa ngapi na muda gani? Ila kanipa namba yake ya simu. Ngoja ni hapa nikutumie kwenye simu yako afu ukamtafuta. Sawa mwana? Tayari mwana.
Haya, asante.
Mimi naenda zangu.
Haya, sawa, karibu.
Asante mwaya.
Bahati haijirudii mara mbili. Yaani hata huyo mume wangu tu hela za mahali hazijafikia kama hii. Yeye katoa mahali 50,000. Yaani huyu hela tu hii hapa ni 60,000. We, ngoja nichangamkie fursa kwa staili hii. Ngoja nimkubali.
Leo nashika kalamu, jumbe namuandikia, na tena niko timamu, mzima sijarokwa dia, mimi ni Muislamu.
Mke wangu, mbona unaondoka sasa hivi, unaenda wapi?
Sema shida yako.
Fina, Fina, oh, wangu wa moyo. Fina, Fina.
Lakini nimekuwaga hapa naenda kutafuta riziki na nimepata unga huu kidogo, nimeleta hapa upike tule. Mimi naenda shambani tu mara moja kuchukua mboga hapo, tuje hapa tule. Chukua.
Yeah. Ah, mi wangu mtima wa karatasi ukalowesha maji.
Hivi wewe, kwa hiyo humu ndani mimi ndo nimekuwa kama msukule wako? Maisha haya mpaka lini mume wangu? Tunafanya kazi ya kulaunga kila siku kama mateja, kama nyoka, inakuwaje? Maisha gani haya? Mimi nishachoka maisha haya. Mpaka lini maisha haya? Sasa uunga utakula mwenyewe.
Yeah. Ah, mi wangu mtima wa karatasi ukalowesha maji. Mikwako mazima nilijifia, ukanishusha hadhi. Sikufichi na umwa, ila simaanishi natamani urudi. Wenenda salama nami nitapata hata kunifariji. Wangu mtima uko kwa maji unaelea, naomba uzima mimfa maji nateketea. Zangu dua amina na kulinde Mola jalia, nami cha kukupa sina, pangu pakavu na chechemea. Ah, mikutwa na nidhihaki, kiuliza jibu sipati, naishi kwa hisabati, ananionea.
Karibu sana ndugu yangu.
Haya, asante kaka. Habari za hapa?
Hapa nashukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri. Labda wewe ulikotoka?
Mimi pia nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kaka.
Naam.
Hivi ndoa ya Fina tayari ishapita?
Ndiyo. Ndoa ya Fina imeshapita na sasa hivi yupo kwa mumewe.
Fina, Fina, oh, wangu wa moyo.
Sawa kaka. Umemwozesha kwa mahari ya shilingi ngapi?
Nimemwozesha kwa mahari ya shilingi 50,000.
50,000 kaka?
Ndiyo, 50,000 ndo mahari yake.
Hapana kaka. Fina sio kumwozesha 50,000. Jinsi alivyokuwa mpangu, alivyofanana na shangazi yake, mashepu Mwenyezi Mungu amtujalia. Wewe kumwozesha 50,000? Ana matatizo gani mpaka umwozeshe 50,000? Mimi nilifikiria labda utamuozesha kuanzia milioni. Na sikutegemea kwenye minazi kama hapo kumwozesha 50,000 mwanangu. Hapana kaka, umenikosea Fina.
Dada, uzuri wa Fina sio tatizo ukaanza kulani kwa kuolewa kwa mahari ya shilingi 50,000.
Ndio mahali ambayo yeye mwenyewe ameridhia kuolewa.
Sasa basi, ninachokwambia kakaangu, wewe si umejitia kilanga cha ndimu kuharibu shughuli za watu. Kitakachokukuta chochote katika Fina, wallahi nakwambia kaka, usinitafute. Haiwezekani Fina wewe muozeshe 50,000. Wewe sisi tuna matatizo gani ya kuozesha 50,000? Kaka, hebu uone haya muda mwingine bwana. Hebu tuangalie sisi wakutuozesha 50,000. Wewe vipi kaka? Sasa kitakachokukuta tusitafutane. Muangalie kwanza.
Yeah. Ah, miwangu mtima wa karatasi ukalowesha maji, mikwako mazima nilijifia, ukanishusha hadhi. Sikufichi na umwa, ila simaanishi natamani urudi. Wenenda salama nami nitapata hata kunifariji. Wangu mtima uko kwa maji unaelea, naomba uzima mimfa maji nateketea. Zangu dua.
Mkwe, vipi, mbona na hali hiyo tena?
Fina, Fina, yani mwanao Bankwe, huwezi kuamini. Riziki unga wenyewe nimeenda kuomba kwa Budu ili kuweza kupata riziki na mke wangu. Hauwezi kuamini kabisa Bankwe. Amechukua unga amenimwagia kichwani hivi. Eti anasema yeye amechoka kula unga. Yeye sio msukule, yeye sio nyoka. Hiyo ndio hali sasa hivi iliyofikia katika ndoa yetu.
Hata siamini. Siamini. Fina ndo amefikia hatua hii kukumwagia wewe unga usoni.
Bankwe, hiyo ndio hali ya Fina sasa hivi iliyofikia. Kwenye ndoa yetu hakuna tena amani. Kuna mambo mengi sana anayonifanyia, navumilia, lakini kwa hili nimeshindwa kuvumilia. Hii ndio hali halisi kabisa.
Amepatwa na nini Fina? Fina niliyomzoea sio huyu. Fina mimi nimemlea mwenyewe. Fina ni mtoto muelevu sana, na hii ndoa ameitaka yeye mwenyewe, hakulazimishwa. Leo Fina afikie kukumwagia unga usoni kisa amechoka kula ugali kila siku kweli? Hapana, hapa kuna tatizo, hapa kuna tatizo, sio akili yake.
Bankwe,
Naam.
sijui utanisaidiaje kuhusu hili.
Mimi nashukuru kuja kwako na kuja kuniambia. Kwa hiyo hili swala natakiwa lazima Fina mimi nimuite, au mimi nitakuja huko nyumbani ili tuje kuongea naye nijue tatizo ni nini. Kwa hiyo mimi, wewe nenda, mimi nitakuja.
Haya sawa, mimi naenda.
Asante sana, karibu sana.
Wangu mtima uko kwa maji unaelea, naomba uzima mimfa maji nateketea.
Fina, siwezi nikaa mnafiki kwako na sihitaji nijione mjinga kwako, kwa sababu nikasema nikuache mtoto mzuri kama wewe, basi hata Mungu hatopenda. Nitakuwa mimi ni mjinga kiasi gani? Mungu amekubariki, Mungu amekuumba pasipo uchoyo, amekujalia uzuri na amekujalia upole pia. Nakupenda sana Fina, na natamani uwe wangu wa maisha. Nahitaji unikabidhi moyo wako.
Asante sana kwa upendo wako, lakini hata mimi nilivyokuona mara ya kwanza Nilivutiwa sana na wewe. Wewe ni mwanaume mzuri sana, una kila sifa ya kuitwa mwanaume, mwanaume mzuri, handsome, yaani unastahili pongezi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo nikumbatie basi, niamini kwamba napendwa.
Yeah. Ah.
Vipi kiongozi?
Mi wangu mtima wa karatasi ukalowesha maji, mikwako mazima nilijifia, ukanishusha hadhi. Fina, Fina, oh, wangu wa moyo Fina, Fina, ah, umeniacha umenikimbia Fina, Fina, Fina mama, Fina, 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 Fina. Yeah. Ah, mi wangu mtima wa karatasi ukalowesha maji, mikwako mazima nilijifia, ukanishusha hadhi.